Okay, tunaendelea na somo letu darasa. Hii ni sehemu ya pili ya darasa la pili. Darasa la pili ni ngapi? Yohana 6. Okay, kama tulivyosoma katika Yohana 6, Yohana 6 ina sehemu kuu mbili, lakini kuko sehemu ya tatu yenye tutaongea leo, ila sehemu kuu ni mbili, lakini pia iko na sehemu tatu. Nachora kwanza hapa muone. Yohana 6 iko na sehemu ya Kapernaumu, si ndio hivyo eh? Kapernaumu, Kapernaumu. Baadaye Yohana 6 iko na sehemu ya baharini, si ndio hivyo? Baharini. Alafu Yohana 6 pia iko na sehemu ya Tiberia. Okay, nafikiri hapa kuko maji, si ndio hivyo? Na wakati tulianza introduction ya Yohana 6 kaonyesha ya kwamba Yesu alikuwa Tiberia katika mwanzo wa Yohana 6. Sawa? Benji amekaa vizuri. Yesu alikuwa hiyo ni position ya uzembe. Unaona mtu kama unajua kukaa kwenye kiti pia unaweza ukakusome kama we ni mzembe au kwenye kiti unakaa hivi, unakaa kwenye kiti hivi. Sawa? Lakini ukiona mtu anaanza kukaa kwenye kiti hivi, maana yake alisha. Lakini kwenye kiti simama, unasimama. Ukiona mtu anakaa kwenye kiti hivi, simama, anaanza simama. Maana yake huyo anaenda. Okay, turudi. Yohana 6 kuko sehemu ya Tiberia, okay, na kuko sehemu ya Kapernaum. Aya, tunasema Kapernaum, Tiberia na baharini. Sawa. Sasa kuna kitu nataka niwaonyeshe kitu kimoja hapa mapema sana ili mkaelewe, msije mkachanganyikiwe baadaye. Tuko pamoja? Okay. Wacha nikalie chini eh? Okay. Hii miujiza ya Yesu kuzidisha mikate ni miujiza miwili tofauti. Tuko pamoja eh? Namaanisha kusema hivi, naomba mnisikilize kwa makini. Muujiza, fungua Marko. Marko sura ya 8. Marko 8. Yes, anza kwenye mstari tu wa kwanza. Huko hapo kwenye Marko eh? Okay. Marko 8. Okay, anza kwenye mstari wake wa kwanza.
Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena
Katika siku zile, aha, kwa vile sorry. Kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano. Maanake kulikuwa mkutano mmoja mkuu mbele. Sasa huu wa Marko 8 ni mkutano mwingine wa pili mkuu. Endelea.
Mkutano mkuu, nao wamekosa kitu cha kula.
Mkutano mkuu, Nao wamekosa kitu cha kula.
Akawaita wanafunzi wake,
Yesu akaita wanafunzi wake akawaambia,
akawaambia, na wahurumia
na wahurumia mkutano,
kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami wala hawana kitu cha kula.
Okay. Kumbe Yesu alikuwa anafanya funga ya mkutano mzima. Hivi mnaelewa vizuri hapa? Yaani Yesu anaenda anaitisha mkutano, baadaye anafanya maombi ya funga. Ili jeûne. Hawa watu walikuwa na funga ya siku hizi tatu. Kwa hiyo watu wamefanya siku tatu hawana chakula. Ukisoma pia kwenye Biblia ya Kiingereza ni hivyo hivyo, walifunga muda wa siku ngapi? Tatu. Ukisoma Kiingereza pia ni hivyo hivyo, fasting for 3 days. Kiingereza, ils étaient en jeûne. J'ai la Bible française. La Bible française. C'est dans Marc 8, hein? Sona sona. Ukisoma Marc 8 inasema hivi. En ce jour-là, une foule nombreuse s'était de nouveau réunie Et n'ayant point de quoi manger, Jésus appela les disciples et leur dit: Je suis ému de compassion pour cette foule, car voilà 3 jours qu'ils sont près de moi et ils n'ont rien à manger. Mstari wa tatu, soma.
Mstari wa tatu. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao wakiwa na njaa, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali.
Si Jésus les renvoie chez eux en jeûne, les forces leur manqueront en chemin, car quelques-uns d'entre eux sont venus de loin. Mstari wa nne.
Wanafunzi wake wakamjibu,
Ses disciples lui répondirent,
Je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa?
Okay. Mstari wa tano. Tano.
Tano. Akawauliza,
Jésus leur demanda, Yesu akawauliza,
mnayo mikate mingapi?
Yesu akawauliza, mnayo mikate mingapi?
Wakasema, saba.
Saba.
Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitwaa ile mikate saba, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandalie, wakawaandalia.
Okay.
Tano.
Kifupi, Yesu katika huu muujiza mwingine wa pili, hebu shuka sasa, shuka kwenye hiyo hiyo Marko 8 anza 17.
17. Naye Yesu akatambua,
Naye Yesu akatambua, akawaambia,
akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate?
Mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate?
Hamfahamu Bado wale hamjaelewa?
Hamfahamu.
Je, mioyo yenu ni mizito?
Endelea hapo.
Mna macho hamuyaoni? Mna masikio
Wewe soma tu, mimi najua wewe.
Hamsikii wala hamkumbuki?
Hapo ndo nataka wala hamkumbuki.
Hamkumbuki nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000?
Mitano? Okay, sawa. Kwa hiyo huu muujiza wa Marko 8 walikuwa na mikate 7, lakini huu muujiza mwingine ambao tuko tunasoma huu wa Luka wa Yohana 6 mikate na samaki wawili. Lakini huu muujiza huu wa Marko ilikuwa mikate 7 na samaki kadhaa. Kwa hiyo hapa na ambacho nataka niwaambie ni kwamba Marko 8:1 ni tofauti. Muujiza wa kuzidisha mikate wa Marko 8:1 ni tofauti na muujiza wa kuzidisha mikate wa Yohana 6. Are we together?
Yes, we are.
Okay. Simeelewa hapo? Hapo kuna tatizo tena. Mmeelewa kama hii miujiza miwili ya Yesu kuzidisha mikate ni miujiza miwili tofauti, na hii miujiza ilikuwa na maana yake ya kipekee. Ndio maana mliona Yesu alizidisha mikate. Kwa hiyo Yesu hakuzidisha mikate sehemu moja tu, alizidisha mikate sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kabisa ndio hii ambayo tumesoma katika Yohana 6 mstari wa 16 na kuendelea, na sehemu ya pili ndio hii tumesoma katika Marko 8:1. Amen. Kuna kitu nataka niwaambie mapema. Hizi ishara zote zinabashiri kuja kwa Yesu. Mnaelewa vizuri? Hizi ishara zote, haya mafunuo ambayo tunatoa yanabashiri ya kwamba Yesu anataka kuja. Yesu anataka kuja kutwaa kanisa. Sasa nyingine miongoni mwa ishara kubwa ya kuonyesha kwamba Yesu anataka kuja, mnajua ni ipi? Ni red heifers. Nini red eh? Red heifer. Njoo nini? Amjui red heifer? Hey. Okay. Wacha niwaambie maana ya red heifer. Hii red heifer inaandikwa hivi. Inaandikwa hivi. Red Mnaona hiyo kitu hiyo? Wacha niwaeleze. Mmeona jinsi ninavyoandika hapo? Eh? Benjamin, unaona vizuri? Inasomwa red heifer. Sema red heifer. Red heifer. Okay. Biado anauliza red heifer ni nini? Si ndio hivyo eh? Wacha niwaeleze. Sasa hii nataka niwaeleze ili muelewe kwa nini hii red heifer ni ishara kubwa ya kuja kwa Yesu. Ukisoma katika kitabu cha hey, tukianza kusoma hapa jamani, sitachukua muda mwingi. Ndio maana niko nataka kuogopa kusoma ili niongee tu. Naonaje niongee tu eh? Sababu tukianza kusoma Biblia, ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, oh, ona tena tena nasema na mimi nasema tuseme tu tusisome. Mungu aliwapa wana wa Israeli sheria. Nifate vizuri hapa. Mungu aliwapa wana wa Israeli sheria ya kwamba mahali patakatifu pakichafuliwa, kuna namna ya kupatakasa, sababu kuna kitu kinaitwa mahali patakatifu. Kwa hiyo pale pakichafuka pale, kuna namna pekee ya kupatakasa, na namna pekee ya kutakasa mahali patakatifu ni kutafuta hao red heifer, wanachinjiwa pale, wanatolewa kafara pale au dhabihu pale mahali patakatifu, na damu yao inamwagwa pale, baadaye wanafanya baadhi ya sala pale. Ndo maana ya kutakasa eneo takatifu. Hizo red heifer ni nini? Naomba mnisikilize. Jonathan, unasikiliza? Red heifer zinaitwa mkifaransa gémisse rouge, au kwa Kiswahili wanaitwa ng'ombe wekundu. Red heifer ni ng'ombe, si mnajua ng'ombe? Okay. Sasa hao ng'ombe lazima wawe wekundu, haiko n'importe kila ng'ombe, sio ng'ombe yoyote ile, lazima iwe ng'ombe, tena ng'ombe nyekundu sana, iwe nyekundu sana kiasi kwamba haina linyoa hata moja la rangi ingine. Hivi mnanisikiliza vizuri? Yaani red heifer ni ng'ombe mwekundu ambaye hana nyoa hata moja la rangi ingine, mwekundu kuanza kumkia mpaka kukichwa, yeye wote ni mwekundu. Sawa, ndo sharti ya kwanza ya red heifer, lazima awe ng'ombe mwekundu. Kwa hiyo kwa kutambua kama huyu kweli ni ng'ombe mwekundu, wanamchunguza linyoa kwa linyoa. Serona ni kazi eh? Wanamchunguza linyoa kwa linyoa, wanahakikisha manyoa yake yote ni meku, hana linyoa hata moja, mpaka kwato zake, mpaka makucha yake ni ya mekundu yote. Hiyo ni sharti ya kwanza, ili kwamba huyo ng'ombe aitwe ng'ombe wa red heifer au aitwe ng'ombe mwekundu. Sharti ya pili, lazima huyo ng'ombe awe hajawahi kufanya kazi hata moja tangu azaliwe. Hajawahi kwenda kazini, hajawahi kulima, hajawahi kubeba jembe la kulima, hajawahi kufanyizwa kazi yoyote. Sharti ya pili hiyo eh? Sharti ya tatu, huyo ng'ombe huyo ambaye anaitwa red heifer, unapata vizuri eh? Lazima aenezee miaka ya yeye kuchinjiwa akiwa katika nchi ya Yerusalemu. Hivyo mnaelewa vizuri? Aha, aeneze miaka ya kuzaliwa akiwa katika nchi ya wapi? Ya Yerusalemu. Nimesema kwanza manyoya yake yote yawe mekundu, yaani awe purement rouge. La ngapi hilo? La pili eh? La kwanza awe mwekundu wote na manyoya yake yote na makwato, kila kitu kwake kiwe kekundu. Pili, awe hajawahi kufanya kazi yoyote tangu azaliwe. Tatu, aenezee miaka ya yeye kuchinjwa akiwa katika nchi ya Yerusalemu au nchi ya Israeli. Nne, asiwe mlemavu huyo ng'ombe, asiwe nini? Mlemavu, na asiwe na ulemavu wowote. Hivi mnapata vizuri hapa? Okay. Tano, pembe zake na makwato yake yawe pia mekundu. Sita, Sita, eh? Huyo ng'ombe awe siye mgonjwa, yani awe hana ugonjwa hata mmoja, hana ugonjwa wowote. Kwa hiyo kiurefu, hayo ndiyo masharti sita, sawa, ya ng'ombe ili kwamba aitwe ng'ombe wa dhabihu. Hapo mmepata vizuri? Hapo mmeelewa? Sasa Wayahudi walipata hao ng'ombe wapi? Umarekani. Walijitahidi kwa namna yao yote, hata kutumia teknolojia, wakapata hao ng'ombe Marekani. Wayahudi wakaenda Marekani wakapata hao Génisse Rouge. Ilikuwa Novemba tariki 10 na mwaka wa tariki 16 mwaka wa Septemba. Yes, Septemba. Mwezi wa Septemba, kumrazi, tariki 16 Septemba mwaka wa 2022. 2022 ndo walipata hao ng'ombe wapi? Umarekani. Na hao ng'ombe waliowapata Marekani walikuwa kweli wameeneza hizo shurti, wakawatoa Marekani wakawaleta wapi? Israeli, Yerusalemu. Kwa nini wale ng'ombe waliletwa Israeli? Ili kwamba sasa wachinjwe wakatakase ile sehemu iliyochafuliwa na Wapalestina, yaani hekalu la msikiti wa Al-Aqsa. Sawa. Sasa hii ni ishara ya kwamba wanataka anza kujenga hekalu la tatu. Mnaelewa vizuri? Sasa hawa ng'ombe wekundu tayari wapo na wameshaeneza muda wa wao kuchinjwa. Hivi mnapata vizuri hapa? Kwa hiyo hawa ng'ombe wekundu hawa red heifers wakichinjwa, wanamwanga damu yao pale katika Dome des Rochers, mwamba wa ule msikiti. Kuna kitu kule juu ya msikiti, kuna kitu kama kiko na rangi ya dhahabu hivi. Mtaonyesha picha baadaye, alafu mtakielewa. Wanaamini kwamba ule mwamba wenye kuwa mle ndani, ule mwamba ule ndo hapo alishukaga Yesu, ndo yani wanaamini pale ndo mlango wa mbinguni. Kwa hiyo lazima wachinje wale wa ng'ombe, wamwage damu ya ule ng'ombe pale ili kutakasa lile eneo, alafu wavunje lile hekalu au ile msikiti, and then waanze kujenga hekalu la tatu. Sasa kulingana na maandiko hawapaswi kuanza kujenga hekalu la tatu sisi mataifa tukiwa hapa. Wanapaswa anza kujenga hekalu la tatu sisi tumeshanyakuliwa. Ina maana kuja kwa red heifers, na red heifers tayari zimeshaeneza miaka ya kuchinjiwa. Kwa hiyo kuingia kwa red heifers Yerusalemu ni ishara ya kwamba hekalu la tatu linataka jengwa, msikiti unataka bomolewa. Na wao wakibomoa huu msikiti, sisi mataifa hatupashwi kuwa tena tungali hapa, tunapaswa kuwa tumeshaondoka, na bado tungali hapa, hatujaondoka. Which means tunaweza tukaondoke siku ni siku, saa ni saa. Ndio maana nimewaambia kuingia kwa red heifers Israeli ni ishara kwamba Yesu anataka kuja. Hivi mnaelewa kweli nyinyi? So hii ndo maana ya kufunua hizi siri zote. Ndo maana huu ni wakati wa kila kondoo sasa akae kwao, kila kondoo sasa akae kwa mchungaji wake, kila kondoo sasa alelewe, atafute mahali pazuri pa kukaa, pa kulelewa. Wasiwepo tena wale kondoo tu yuko huku yuko kule, yuko hana kanisa, hana mchungaji, yeye anasema tu nasikiliza tu video YouTube tu. Sasa wewe YouTube ndio mchungaji wako? Si lazima uwe na mchungaji, si ni hivyo eh? Kila kondoo lazima awe na mchungaji. Huwezi ukawe mchungaji, hauwezi kuwa ukawe kondoo mwenyewe hauna mchungaji. Eski hiyo kondoo inakuaga kondoo tu au hata mbuzi. Mbuzi haina mchungaji, iko ina zurura zurura. Hiyo mbuzi ipo kweli? Mungu Yesu ndiye aliyeweka wamoja kwa wachungaji, mitume, manabii, ili kwamba watu walelewe na hao kupitia neno. Kwa hiyo kila mtu lazima awe na mchungaji na huu ndio muda wa mtu kuwa na mchungaji wa sababu kanisa linataka nyakuliwa. Nafikiri mmeelewa sasa red heifers ni nini. Umeelewa? Okay. Sasa turudi katika somo letu. Turudi katika somo letu. Sasa nimesema huu muujiza wa Yesu kuongeza mikate wa Yohana 6 ambapo tuko tunasoma kila siku. Sawa?
Na Marko 8:1 ni miujiza miwili tofauti. Hapo simeshaelewa hapo? Okay, tunaendelea sasa na muujiza wetu au na somo letu la Yohana 6. Amen. Yohana 6 nimesema kuna sehemu tatu ila kuu ni mbili. Yohana 6 kuna sehemu Yesu akiwa Tiberia. Yohana 6 kuna sehemu Yesu akiwa Kapernaum, na Yohana 6 kuna sehemu Yesu akiwa majini. Are we together?
Yes.
Dazawa. Njoo kae hapa, umekaa kwenye jua. Hivi tunaelewana vizuri eh? Okay. Narudilia tena. Yohana 6 ina sehemu kuu mbili, lakini ina sehemu tatu. Ila sehemu kuu ni mbili, lakini ina sehemu tatu. Hivi sasa tunataka anza kuingilia sehemu kwa sehemu, sehemu kwa sehemu, sehemu moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, mpaka muelewe hizi sehemu zote tatu. Are we together?
Yes.
Thank you very much. Sasa kuna mahali tutasoma, sababu katika Yohana 6 hawaongei kwa undani hii sehemu ya majini. Nanipata vizuri hapo eh? Katika Yohana 6 hawaongei kwa undani hii sehemu ya majini. Yohana 6 wanaongea tu kwa undani hii sehemu ya Tiberia na hii sehemu ya Kapernaum. Ndo maana sasa nitaomba mfungue Mathayo 14. Fungueni Mathayo, ouvrez le livre de Matthieu, kitabu cha Mathayo, Mathayo 14 kuanza 22. Yes, Mathayo. Christina umeshafika hapo na wewe? Mathayo 14 kuanza 22. Sasa hii Mathayo 14 kuanza 22, hii Mathayo 14 kwanza, Mathayo 14 yote ukianza kwenye mstari wake wa 13, sawa, inaongea tu habari za huu muujiza. Mathayo 14 soma 13.
13.
Soma Mathayo 14 13. Wapo tu sura moja ili niwaambie kwamba hii Mathayo, nasema Mathayo 14 22. Hii Mathayo 14:22 ndo inaongelea kushuka chini ndo inaongelea kwa undani hii sehemu ya wapi? Ya majini. Ndo maana tutaisoma, lakini ni muujiza ule ule. Ina maana huu muujiza wa Mathayo 14 njoo huu muujiza wa Yohana 6 ambao ni tofauti na muujiza wa Marko 8:1. Sawa eh? Mnanifuata vizuri eh? Okay. Muujiza wa Yohana 6 ndio muujiza wa Mathayo 14. Ni muujiza huu mmoja, lakini hizi vesi mbili zinaongelea muujiza moja ambao huko tofauti na muujiza wa Marko na 8. Kwa hiyo sasa maelezo katika hivi vitabu viwili, yani Mathayo na Yohana, yako tofauti wapi? Yohana anaeleza tu kuhusu Tiberia, kazi na mambo aliyoyafanya Yesu akiwa Tiberia na kazi na mambo aliyofanya Yesu akiwa Kapernaum. Haiongei yaliyotendeka hapa majini. Sasa inayoongea yaliyotendeka hapa majini ni Mathayo 14. Soma kwanza Mathayo 14 mstari wa 13. Yeah.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande katika
Soma 13 kwanza. Mathayo hapo hapo 14:13 kwanza, ili kwamba uone kama hii inaongelea tu hii moja.
Naye Yesu aliposikia hayo,
Yesu aliposikia hayo, hayo ni yapi? Yani habari za kufa kwa Yohana Mbatizaji.
Aliondoka huko katika mashua,
Aliondoka huko katika mashua
akaenda mahali
pasipo na watu, faragani.
pasipo na watu, Faragani.
Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao.
14, Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. 15, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Wakajinunulie nini? Wakajinunulie vyakula. Naendelea hapo eh? 16, Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Sawa. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano wakaketi katika majani, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano, wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Sawa eh? Ina maana Mathayo, hivi situko Mathayo, Mathayo sura ya ngapi? Ya 14 inaongea kuhusu muujiza huu huu uliotendeka katika Yohana sura ya si, isipokuwa tu waandishi ni watu wawili tofauti na kila mtu akapata uvuvio wake tofauti. Sawa? Sasa huyu Mathayo kwa nini tunamsoma leo? Ni kwa sababu Mathayo ndiye aliyeongea kazi iliyofanyika hapa majini. Twende sasa 22.
22.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yao kwenda ngambo ya soma 22.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande katika mashua.
Chomboni. Yes, Yesu huyo ndiye alilazimisha wanafunzi wake, akaambia jamani, tumemaliza mkutano, nyinyi sasa pandeni katika mashua mwende wapi? Kapernaumu.
Na kutangulia mbele yake.
Waende mbele yake
kwenda ngambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
akiwaaga mkutano. Kwa hiyo Yesu aliambia wanafunzi wake baada ya kumaliza yale maishara, baada ya kuwalisha ile mikate na samaki, Yesu akaambia wanafunzi wake, pandeni chombo mwende ngambo ya bahari, mimi nabaki hapa ninahaga mkutano. Hapo kote si tulipaona, tulipasoma pia hii sehemu yote katika Yohana 6. Endelea.
Naye alipokwisha kuwaaga,
Naye Yesu alipokwisha kuaga mkutano,
alipanda mlimani faragani
Yesu alipanda mlimani faragani Kwenda kuomba.
kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni,
Ilipokuwa jioni, si unajua jioni eh?
Alikuwako huko peke yake.
Yesu alikuwa huko peke yake jioni akiomba.
Na ile mashua imekwisha kufika katika ya bahari.
Katikati, sio katika.
Kati ya bahari.
Ile mashua imeshafika katikati. Si bahari ndo hii, si ndo tumechora kama ndo bahari hii, wanatoka Tiberia wanakuja Kapernaumu, si ndo hivyo? Mashua imeshakuwa katikati. I want you to mention this. Katikati. Huko mstari wa ngapi?
Hivi inaonyesha kwa watano.
Watano tena wapi bwana? Okay. Uishakuwa kwenye mstari wa ngapi?
Nishakuwa hapo ku 24 hapo.
24. Okay, twende sasa.
Na ile mashua imekwisha kufika katikati ya bahari.
Katikati ya bahari.
Inapigwa sana na mawimbi.
Okay, kinataabika sana na mawimbi.
Maana upepo unawakabili.
ulikuwa wa Oh, hiyo Kiswahili yako bwana. Okay, ni nzuri tu, lakini upepo ulikuwa wa mbisho, ndio Kiswahili changu mimi. Biadu, wewe soma hapo, kwako imesemwaje? Soma 24.
Na kile chombo kimekwisha kufika na
Katikati.
Katikati ya bahari. Kinataabika sana na mawimbi.
mawimbi, Maana upepo wa Voilà.
ulikuwa wa mbisho.
Voilà. Wewe yako inasemaje Christina? Soma Biblia yako.
Akajibu.
Usome kwanza Biblia yako na wewe hapo hapo 24. Mathayo 14:24. Mathayo 24:14. Wewe Joseph unacheka mwenzako kwa nini? Hapana mambo ya kuchekana hapa. Sawa?
Kapatia Christina asome. 14:24.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Mbisho. Upepo wa mbisho ndio upepo gani? Ndio kuna kitu nataka nieleze. Ndio maana nimesema msome hapo, sababu kuna kitu hapa nataka nieleze. Upepo wa mbisho ukisoma kwa Biblia ya Kiingereza, tusome kwanza kwa ya Kifaransa, eh? Tuko wapi? Matthieu 24. Sikiliza hapo kwa Biblia ya Kifaransa. Biblia ya Kifaransa inasema hivi. Matthieu combien? 14:24. Ya Kifaransa inasema hivi. Matthieu 14, 24. La barque déjà au milieu de la mer, katikati ya bahari, était battue par le flot, car le vent était contraire. Un vent contraire. Upepo wa mbisho. Upepo wa mbisho ndo uko na mtumbwi unasoza, eh? Sawa, huku unaenda huku. Unaenda wapi? Unaenda ku Kibonjwa. Huku si ndo Kibonjwa? Unasoza unaenda Kibonjwa. Wewe unaenda wapi? Wewe unasoza unaenda Kibonjwa. Sasa upepo nao unatoka Kibonjwa unakurudisha kumatongo. Hivi mnaelewa vizuri? Kumatongo si ndo hapo? Matongo si ni hapo mbele? Aha, Kibonjwa si ni huko? Sasa wewe wakati unaenda Kibonjwa na upepo nao unatoka Kibonjwa unakurudisha tena kumato. Yaani upepo wa mbisho ni upepo gani? Ni upepo ambao unakurudisha kule unakotoka. Mmeelewa upepo wa mbisho?
Ndio.
Upepo wa mbisho ni upepo gani, Benjamin?
Ule unakurudisha mahali ambapo unapotoka.
Ah. Mnaelewa?
Ndio.
Hey, bamo pama anza kupama. Sisi mimi nilivua samaki. Upepo wa mbisho mimi ninauelewa vizuri sana. Ndio upepo wa mbisho huo. Yaani upepo ambao unakurudisha mahali unakotoka ndio unaitwa upepo wa mbisho. Sawa?
Ndio.
Sasa hapa kama tungekuwa tunahubiri, kama ningekuwa katika mahubiri, ningeanza waambia hivi, ningeanza sasa kuhubiri nasema hivi. Chombo, chombo maana yake safari yako ya maisha. Chombo maana yake Ukristo wako. Upepo wa mbisho ni nini? Ni shetani, ni majaribu, ni vimbunga vinavyokurudisha kule ulikotoka. Unasikia hayo sasa ndio wanaitaga mahubiri. Mahubiri sasa ningeanza waambia ni nini? Chombo maana yake safari yako ya Ukristo. Ulikotoka ni wapi? Ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unaiba, ulikuwa mzinzi, uliacha hiyo maisha ya machafu, ukaendelea na safari. Ila unakutana na upepo wa mbisho katika maisha yako. Upepo wa mbisho maana yake zile tamaa zinakurudisha urudilie tena matapiko yako, ndio yanaitwa upepo wa mbisho. Hapo sasa ninaanza kuhubiri. Sasa mhubiri pale ningeanza kuambia kila mtu ana upepo wa mbisho katika maisha yake. Upepo wa mbisho, upepo wa mbisho unabishana na uchumi wako. Upepo wa mbisho unabishana na maisha yako ya utakatifu. Upepo wa mbisho ndio gise mahubiri. Sasa unakuta pale mtu anaanza hubiri, anakuwa tu na sijaka anaita tu upepo wa mbisho. Unasikia kisa na kwa anahubiri, eh? Anaita tu pale upepo wa mbisho. Alafu sasa yeye mhubiri anaanza hubiri watu ya kwamba bahari, bahari, bahari maana yake watu wengi. Si ndio? Sio maana ya bahari katika Biblia. Okay. Chombo maana yake safari yako wewe ya Ukristo, safari yako ya huduma, safari yako ya maisha. Sasa upepo wa mbisho ndio ule upepo ambao unakusukuma kurudilia dhambi zako. Kwa hiyo kila mtu ana upepo wa mbisho. Umekutana na upepo wa mbisho gani katika maisha yako? Leo Yesu anakwenda kuharibu upepo wa mbisho. Yesu atatembea juu ya maji na kumaliza upepo wa mbisho. Inakuwa sasa mahubiri. Sasa hiyo, unaona hivi kisi niko nafundisha hapa. Mhubiri anaweza tu hapa na masubject hata 5, 6, 7. Asema tu na upepo wa mbisho. Mhubiri tu anaweza kuja anasema, anaweka CJ kwenye ubao wa Kristo wa Tiberia. Subject. Anaanza ubiri hapo wa Kristo wa Tiberia.
Au tu mhubiri anaweza kuja anasema Wakristo wa Kapernaumu. Anaanza kwanza kuonyesha Kapernaumu ni nini, ni mji gani, watu walikuwaje Kapernaumu. C'est comme ça qu'on prêche. Alors mhubiri anaanza kufanya typologie. Kuna mahubiri aina tano. Kuna mahubiri aina ngapi? Aina tano. Katika hizi aina tano za mahubiri ndo kuna mahubiri inaitwa la prédication par typologie, yaani mahubiri kwa mifano. Sababu Biblia inasema ya kwamba agano la jipya, agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Kwa hiyo sasa unachukua haya mambo yote haya ya kimwili unayatafsiri katika kiroho. Sasa hapa nishawaambia upepo wa mbisho tayari maana yake nini? Maana yake majaribu, shida ambayo inakurudisha urudilie maisha yako ya zamani ulioacha, yani maisha ya dhambi. Ndio inaitwa upepo wa mbisho. So unaona huko na unaanza kuhubiri. Benjamin, hivyo unaweza hubiri sije upepo wa mbisho?
Ndiyo.
Okay, sawa, hatuko huko. Sasa wakati hawa wanafunzi wameshakuwa katikati ya bahari, wako wapi? Kati. Huu upepo wa mbisho haukuwakuta wakiwa huku au uliwakuta. Na kwa nini Biblia ilipréciser wakiwa katikati ya bahari? Nataka niwaambie kitu kimoja. Upepo wote baharini unasababishwa na shetani au na Mungu. Hakuna upepo bure baharini. Are we together? Kwa hiyo huu upepo uliletwa na shetani. Shetani kazi yake ni kuwinda Wakristo. Sasa alipiga macho akaangalia, akaona mule mumeli Yesu haiko, akaona Yesu wanafunzi wanatembea wenyewe bila Yesu. Shetani akasema voila, nitatumia mwanya huu kuwagonga. Nitatumia mwanya huu kuwapiga kabisa. Gisi wameacha Yesu. Ndio maana katika maisha ukiwa bila Yesu, shetani atakuonea. Katika ya maisha chini ya jua, ukiishi bila Yesu, shetani atakuonea. Wachawi watakuonea, wezi watakuonea, majambazi watakuonea, mapepo yatakuonea. Ukiishi duniani bila Yesu, unaishi hatarini. Ukiishi duniani bila Yesu, unaishi katika shida, katika tabu. Sababu hii dunia ya kimwili inaongozwa na dunia ya kiroho, na aliye mkuu katika dunia ya kiroho ni Yesu. Kwa hiyo ukiwa na Yesu katika maisha yako, wewe ni mkuu. Ndio maana maandiko yakasema ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Sasa aliye ndani yetu ni nani? Yesu Kristo. Yesu pekee ndiye ambaye yuko na mamlaka, ndiye aliyesema ya kwamba mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi, mamlaka yote. Yesu alisema tout pouvoir m'a été donné, mamlaka yote, mamlaka yote yote amepewa yeye, mamlaka yote. Niwaulize swali, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fashibe akifika hapa leo Fatshi Béton aseme ya kwamba napatia Benjamin, sababu wanaita Benjamin ase njo Fatshi Béton. Akifika hapa Felix aseme ya kwamba napatia Benjamin mamlaka yote ya Kongo mzima, napatia Benjamin mamlaka yote. Nani njo rais? Si anakuwa Benjamin njo rais? Sababu rais ni rais kama yuko na mamlaka, kama yuko na mamlaka. Sasa kama rais hana mamlaka, huyo ni rais tena? Hapana, wewe sio rais. Sasa yeye Felix anakuja anasema kwamba napatia Benjamin mamlaka yote, yani mamlaka ya jeshi nampa Benjamin, pouvoir militaire, exécutif nampatia Benjamin, législative nampatia Benjamin, yani mamlaka miamala yote ya mamlaka nampa Benjamin. Benjamin ndiye ambaye ana mamlaka yote katika Kongo hii. Felix ndo anasema hivyo hivyo, nani ndo rais sana kwa Benjamin? Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo, sikia hapo, iko katika Mathayo, Mathayo 24. Hapo hapo tu kwa Mathayo 24. Mwisha fika hapo eh? Hapana, Mathayo 29. 28 kumlazi.
28.
Yes, anza mstari wake wa 18.
Mathayo 28:18 inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao, akasema akasema nao, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani. Can you hear that? Can you hear that? Nimepewa mamlaka yote. Wapi na wapi? Ina maana mbinguni kama kuko mwenye kuwa na mamlaka ni nani? Duniani kama kuko mwenye kuwa na mamlaka ni nani? Kama kuna simba wa Yuda ni nani? Kale kawimbo tena kanaimbiwaga aje?
Simba wa Yuda.
Aha, tumbe tukambe kidogo. Simba wa Yuda ni nani? Ni Yesu.
Mwokozi.
Simba wa Yuda ni nani? Ni Yesu Mwokozi. Kwa nini aitwe simba? Alinguruma duniani, akanguruma kuzimu, akamkanyaga shetani, akamnyang'anya funguo. Ni Yesu Mwokozi. O Simba wa Yuda ni nani ndugu? Ni Yesu Mwokozi. O Simba wa Yuda ni nani? Ni Yesu Mwokozi. O, kwa nini aitwe simba? Alinguruma duniani, akanguruma kuzimu, akamkanyaga shetani, akamnyang'anya funguo. Ni Yesu Mwokozi. Simba wa Yuda ni nani? Ni Yesu Mwokozi. Simba wa Yuda ni nani? Ni Yesu Mwokozi. Kwa nini aitwe simba? Alinguruma duniani, akanguruma kuzimu, akamkanyaga shetani, akamnyang'anya funguo. Ni Yesu Mwokozi. Eti Yesu ndiye ambaye alinguruma dunia na alinguruma pia na mbingu, akanguruma na kuzimu, akanyang'anya shetani ufunguo wa mauti. Oh, mauti, u wapi tena uchungu wako? Oh, la mort, où est ton aiguillon? Voilà pourquoi les chrétiens, on n'a plus peur de mourir. Hapana mtu anasema mimi nasikia boga ya kufa. Unasikia boga ya kufa? Mkristo anasikiaga boga ya kufa? Nimekutana na mtu mmoja eti anasikia boga ya kufa. Boga ya kufa unaisikia aje? Hakuna kusikia boga ya kufa. Na hii pia haimaanishi ya kwamba eti tunatamani kufa. Hapana, parce que la vie est sacrée. Maisha ni kitu kitakatifu. Kwa hiyo ukijiua unafanya dhambi. Lakini pia tupaswe kuwa na boga ya kufa. Kwa nini? Kwa sababu tumeshinda mauti. Ndio maana sisi hatupigani vita kutafuta ushindi. Tunapigana vita tukiwa washindi. Are you hearing me? Kwa hiyo ukiwa Mkristo, usiwe Mkristo ambaye unapigana vita ili upate ushindi, lakini upigane vita ukijua ya kwamba wewe ni mshindi. Tuko Wakristo, tulishinda dhambi na mauti katika Yesu. Hivi mnapata vizuri ya maneno? Kitu kingine ni hiki sasa, hatupigani ili tuwe Wakristo. Sisi ni Wakristo tayari. Ndio maana sisi hatukuokoka kwa hoga wa kwenda kuzimu. Okay, kwa nini? Okay, listen, listen, listen. Tutarudi kwenye somo letu. Niwaambie hivi. Hatuko Wakristo kwa sababu ya hoga wa kwenda kuzimu. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema hivi eti tumeokoka sababu ya hoga wa kwenda kuzimu. What? Sisi tulikuwa Wakristo kabla kuzimu haijawa kuzimu. Tumeokokaje kwa hoga wa kwenda kuzimu? Sisi tumekuwa Wakristo kabla kuzimu haijaumbwa, sababu tulikuwa katika viuno vya Kristo. Tulichaguliwa na Kristo kabla misingi ya dunia. Kwa hiyo sisi ni Wakristo kabla kuzimu haijaumbwa. Kwa hiyo hatukuokoka sisi kwa sababu ya hoga wa kwenda kuzimu, hapana, ila tuliokoka sababu sisi tulikuwa tu wa kuokoka kulingana na uteuzi wa Mungu. Niwape mfano kidogo. Kwa mfano, sawa, wewe ni Mtanzania. Kwa mfano, wewe ni Mtanzania, alafu ukajikuta huko Kongo, huko DRC. Huko wapi? Kongo DRC. Hivi unaweza pigana tena ili uwe Mtanzania hata kama uko Kongo?
Hapana, damu yako ndani ni damu ya Kitanzania. Ulikuwa Mtanzania kabla hata hujaja Kongo. Mnaelewa vizuri jamani? Sasa ukisema ya kwamba sisi Wakristo tunapambana, yaani unakuta mtu iko Mkristo lakini iko na oga, hajiamini. Anasema jamani, nitaenda kuzimu, nitaenda mbinguni, nitaenda. Sasa oga wa nini? Maswali ya nini? Wewe ulikuwa wewe ni mteule au wewe sio mteule? Hayo yaringeme. Kwa mfano mimi ni mteule, ninajiamini. Naweza nikaanguke ndio, lakini hiyo haimaanishi kwamba nitaenda kuzimu. Sababu siwezi enda kuzimu. I can't go to hell. I can't. It is impossible. Haiwezekani mimi kwenda kuzimu. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu mimi ni wa Yesu. Nilikuwa katika viuno vya Yesu kabla sijaja kudhihirika duniani. Na Yesu aliapa ya kwamba hakuna hata mmoja atakayepotea. Hata huyu. Yaani kwa wale alionipa Baba hakutapotea hata huyu. Kwa hiyo wakati huko Mkristo, pigana vita ukijua ya kwamba wewe ni mshindi. Yani that is what I want. Nataka tu kiingie katika akili za watu. Pambana vita lakini ujue wewe ndo mshindi na ulishinda zamani. Hivi vita tunapigana lakini tumeshashinda. Si eti sisi tunapambana ili sasa ionekane anashindwa anaenda kuzimu. Hapana. Mungu hawezi kukuokoa leo ili akupoteze kesho. Hapana. Mungu alijua mwisho kabla ya mwanzo. Mungu, unaona shida sisi tuko tunaweka Mungu mkichwa sa vile iko sa viadu, Mungu iko sa vile Josefu. Hapana, Mungu hayupo hivyo. Mungu alijua mwisho kabla ya mwanzo. Na Mungu alijua nani ataokoka na nani hataokoka kabla kuzimu haijakuwepo na kabla dunia haijaumbwa na kabla wanadamu hawajaumbwa. Mungu anajua yote katika yote. Kwa hiyo naomba Wakristo, hebu wacha niangalie kamera. Kamera iko wapi? Ndio hiyo eh? Niko naonekana vizuri? Okay, nataka niambie Wakristo muondoe hoga. Wapambane vita wakijua ya kwamba wao ni washindi. Na huo ushindi tumeupata kupitia Yesu Kristo. Sasa kwa nini Yesu alikufa msalabani? Alikufa msalabani ili sisi tufanyike kuwa washindi. Kuna mtu mmoja alifika hapa akaniambia, mzee, nakuja kuuliza naweza fanya nini ili nimpendeze Yesu? Unasikia maswali hayo eh? Aliuliza eti mzee, naweza fanya nini ili nimpendeze Yesu? Nikamwambia utafanya nini wewe ili umpendeze Yesu? Wewe mwanadamu uliyezaliwa na mwanamke, utafanya nini umpendeze Yesu? Wewe unaanguka kila siku kila saa, utafanya nini umpendeze Yesu? Hivi mtu anaweza fanya nini ampendeze Yesu? Hakuna. Kitu kimoja tu ambacho tunapaswa kujua ni hiki: turuhusu, amen, kutambua upendo wa Yesu kwetu. Listen to this. Listen. Listen to this very carefully. Uruhusu kutambua upendo wa Yesu kwako. Sababu gani? Ukiona jinsi gani Yesu alivyokupenda, akakutoa katika dhambi, akakufanya kuwa mwana wake, wewe haukukuwa na stahili. Eske ulikuwa na stahili? Hebu chukua mfano wa rafiki yangu Adamu. Rafiki yangu Adamu Aston Mbaye alikuwa analewa pombe. Alikuwa analewa nini? Anaishi maisha yote yale, unajua maisha machafu. Alikuwa wale wa sapere. Si mnajua wale wa sapere, wale vijana wanavaga kisha anafanya miguu kisha anatengezeka kidogo hivi, wale wa Kinshasa wavuta bangi. Lakini Yesu kwa upendo wake Yesu alimfuata mpaka ndani ya baa. Can you imagine that? Inapita akili za wanadamu eh? Yesu anamfuata mpaka ndani ya baa. Hivi alifanya nini Adamu ili kwamba Yesu amfuate? Hakuna. It's just the love of God. Ni upendo wa Mungu tu. Kwa hiyo tukitambua upendo wa Mungu kwetu, hatuwezi gombana. Tukitambua upendo wa Mungu kwetu, amen, huwezi kupiga mwenzako ambaye hajaona huo upendo. Huwezi tukana mtu, huwezi dharau mtu, huwezi mtusi mtu. Jinsi Yesu alivyotupenda sisi ambao tulikuwa wenye dhambi. Nyinyi mna bahati kwa sababu nyinyi mmezaliwa katika neno, mmekomalia katika neno. Unaona huko Kwa hiyo nyinyi haya maisha ya uchafu nini nyinyi hamtayapitia wala hamtayaona, kwa sababu nyinyi mna bahati, mna neema ya ajabu. Hiyo ni neema, ni c'est la grâce extraordinaire ambayo nyinyi mmepata. Yaani nyinyi haya maisha ya huko huko, maisha ya uchafu uchafu nyinyi Yaani nyinyi ndo wale wa kwenda mbinguni, wow, anajiendana yake ya amani, hana problemu na mtu, sababu mmepata bahati ya ajabu. Amen. Lakini wengine watoto wangu ni neema ya Mungu tu. Hata leo hii watu ni wachungaji lakini bado wanakosea. Ni neema ya Mungu tu. Ni Yesu tu alitupenda. Upendo wa Yesu tu ndio umetufanya tuwe hivi. Si eti kwa sababu ukianza weka kichwani mwako eti ni kwa sababu wewe unapambana sana. Unapambana sana sana wewe. Wewe ni Mkristo sababu unapambana sana, maana yake umeanguka. Unaona hapo eh? Ukianza weka kichwani ya kwamba ninashinda hivi vita sababu ninaomba sana. Mimi ninaomba sana ndio maana nashinda wachawi. Maana yake unaanza angu. Haushindi shetani sababu unaomba sana. Kuna watu wanaomba sana na kila siku wanaanguka. Tunashinda shetani kwa neema ya Yesu. Tunashinda majaribu kwa upendo wa Mungu. Na ndio maana Mungu anatupenda sana. Upendo wake ni wa kipekee. Mungu anatubeba juu ya mbawa zake, ambazo mbawa za Yesu Kristo. Nabii akasema ya kwamba yule tai mama, zile mbawa zake mbili, moja ni agano la kale, nyingine ni agano jipya, na zile mbawa zinarushwa kwa upendo wake. Kwa hiyo Mungu anapotubeba sisi, anatubeba juu ya upendo wake, na upendo wa Mungu unazaa neema ya Mungu, neema ya Mungu. Hapo ndo ambapo tunaegemea, hapo ndo ambapo tunaikalia, tuko juu ya upendo wa Mungu. Oh, Mungu wa Eliya leo yuko hapa, atatubeba kwenye mbawa zake salama. Mungu wa ujumbe leo yuko hapa, atatubeba kwenye mbawa zake salama. Palipo mzoga utaona tai wamekusanyika, hapo kuna uzima. Palipo mzoga utaona tai wamekusanyika, hapo kuna uzima. Yeye jana leo hata milele, yeye yule jana leo hata milele. Ina maana sisi tunabebwa kwenye mbawa za Mungu na tunategemea huo upendo wa Mungu ambaye alitupenda bila vigezo, l'amour inconditionnel. Oh, l'amour de Dieu est si merveilleux, l'amour de Dieu est si merveilleux, l'amour de Dieu est si merveilleux. Oh, quel amour! Comment il est si haut qu'on peut surmonter, il est si bas qu'on peut renverser, il est si large qu'on peut contourner. Oh, quel amour! Eti upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Et on est comme ça basé sur cet amour. C'est cet amour inconditionnel ndio inatufanya kuwa Wakristo. Sisi ambao tulikuwa hatustahili. Si riche, si profond, insondable, c'est l'amour divin, l'amour rédempteur. Pour moi, pour moi, indigne sauvé par grâce, pour moi, pour moi, l'amour rédempteur. Eti mimi ambaye nisiyestahili nimeokolewa kwa neema. Kwa neema. Ni kwa neema tu ndio maana tuko hapa. Amen. Tuko wa Kristo kwa neema. Kwa hiyo huwezi fanya lolote wewe la kumshtua Mungu. Huwezi fanya lolote wewe la kumshtua nani? Mungu. Kilichopo tu ni kutambua upendo wa Mungu na kuomba huu upendo wa Mungu uingie ndani yako.
Huu upendo wa Mungu ukiingia ndani yako, utajua kwa nini Mungu alikupenda. Na ukishaelewa hilo, kwa nini Mungu alikupenda, utakuwa huru kupenda watu wengine na kuwa na huruma. Jana pale tulipokuwa kanisani, nilihubiri vigezo tatu vya upendo wa kindugu, les cinq conditions de l'amour fraternel, pale kwenye mkutano wa vijana. Sawa? Sasa vile vigezo vitano vya upendano wa kindugu utakuwa navyo wakati upendo wa Mungu umeingia ndani yako. Unaweza fanya nini cha kumpendeza Mungu? Hakuna. Kilichopo tu ni kutambua upendo wa Mungu na kuendelea kujitahidi kuishi maisha ya utakaso. Amen. Kuendelea kujitahidi katika maombi. Amen. Kuendelea kujitahidi katika maisha ya Ukristo. Amen. Lakini haufanyi hayo ili umpendeze Mungu. Hapana, you can't surprise God. Huwezi fanya kitu wewe ili umpendeze Mungu. Unaishi maisha ya utakaso ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Huku unaishia Mungu? Hapana, ni yako wewe mwenyewe. Hivi maisha yako ya utakaso unaishi ili Mungu awe mtakatifu? You can't do nothing. Kilichopo tu ni kuendelea kutambua upendo wa Mungu. Yesu alinipenda bila sharti. Wa upendo ni wa ajabu. Mimi kila mara nikikaa chini nikitafakari upendo wa Mungu kwangu, hapana, lazima nimwishie yeye. Nimekuta upendo wa Mungu una nguvu. So unajua ndugu Branham anasema ya kwamba upendo una nguvu za kuponya kuliko karama ya uponyaji. Upendo una nguvu za kuponya kuliko karama ya uponyaji. L'amour guérit plus que le don de guérir. Kama kuna kitu ambacho kila mtu angeomba Mungu hapa ni Mungu amjaze upendo. Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari. Pendo la Mungu ni kuu. Kwa hiyo turudi sasa hapa tuendelee katika somo letu. Amen. Kwa hiyo turudi sasa katika kitabu chetu cha Mathayo, eh? Yeah. Nilitaka kuonyesha ya kwamba mamlaka yote mbinguni na duniani alipewa nani? Yesu. Kama mbinguni kuna mtu ambaye ana mamlaka leo ni nani? Ni Yesu Kristo. Kama duniani kuna mtu ana mamlaka leo ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye yote katika yote na hakuna mwingine aliye zaidi yake. Semeni amen. Stany, twende sasa pale. Twende pale kwenye Mathayo uisha kwa 25, eh? Yaani Mathayo 14. Yes. Mathayo 14 anza 24. Ndiyo, 24.
Na ile mashua
Ndo na kile chombo
imekwisha kufika
katikati
katikati ya bahari.
Kila wakati unapofika katikati ya safari yako ndo unakutana na majaribu, ndo unakutana na shida. Na mtu pekee awezaye kutuliza shida na majaribu yako ni nani? Ni Yesu Kristo. Wanafunzi walipofika katikati ya bahari, chombo kilipofika katikati ya bahari, walishapigwa na mawimbi, walishataabika. Hivi tuko sehemu ya katikati ya bahari, ndo Yesu akaja. Amen. Endelea.
Inapigwa sana na mawimbi.
Chombo kinapigwa sana na mawimbi na kimejaa wanafunzi wa Yesu, eh? Kwa hiyo wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu haimaanishi ya kwamba hautajaribiwa. Wewe kumfata Yesu haimaanishi ya kwamba hutapigwa na mawimbi. Ukiwa Mkristo kwanza ndo utapigwa na mawimbi. Tena mawimbi mazuri sana yatakunyata mpaka hutasahau kitu. Hey, hawa ni wanafunzi wa Yesu hao. Wanapigwa na mawimbi. Yesu amewaacha kidogo. Na nani aliwaambia waende? Si ni Yesu? Wakapigwa na mawimbi mpaka watu wakatabika. Nafikiri Yohana hapa na Mathayo huenda walitapigana makofi. Ina maana gani hapa ambayo tunapaswa kujifunza? Ni kwamba hata ukiwa na Yesu mawimbi yatakuja. Hata ukiwa unamfuata Yesu matatizo yataku. Lakini jitumainia mtu mmoja tu, mtuliza mawimbi. Mawimbi yanatulizwa na mtu mmoja tu jamani, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Semeni Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Huyu peke yake, that man is a very great man. Huyu ndo mtu pekee. Endelea.
Maana upepo ulikuwa unawakabili.
Maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Hata wakati wa zamu Ya nne ya usiku Yesu
akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Come on guys, hata wakati wa zamu ya nne ya usiku. Hapo mmeelewa nini? Wakati wa zamu ya nne. Zamu ya nne. Zamu ya nne, mmeelewa nini hapo? Okay. Nataka niwaambie nini maana ya zamu ya nne. Sawa? Mko tayari?
Ndiyo.
Okay. Pale zamani kulikuwa watu ambao wanaitwa walinzi. Wanaitwa wanani? Walinzi. Wale walinzi walikuwa wanalinda mji. Yaani wanajenga mji hivi kwa mfano. Na nataka niwaambie nini maana ya zamu ya nne. Sababu Yesu hapa aliwajia zamu ya nne ya usiku. Kwa mfano, hii ndo jiji. Sawa? C'est ça la cité. Il y a des maisons à l'intérieur. Mundani kuna manyumba. Hii ndo nyumba ya Jonathan, nyumba ya Christina hii, nyumba ya Biadu hii, nyumba ya Zawa hii, nyumba ya Da Louise hii, nyumba ya Stany hii hapa. Sawa? Nyumba ya Joseph hii hapa, nyumba ya Benjamin hii hapa. So mnajaa nyumba na nyumba ya Dodoli hii hapa. Kwa hiyo hapa kuna jaa manyumba. Sasa wanaweka mlinzi hapa. Mlinzi anapanda kwenye mnara. Messi mlinzi huyu hapa. Huyu ndo mlinzi. Yaani mlinzi anapanda sasa vile kule anakuwa anaona nje na ndani. Napata vizuri hapa eh? Aha. Sasa hawa walinzi hawa walikuwa wanafundishwa majira na saa. Walikuwa wanaambia ukiona hivi maana yake hivi, ukiona hivi maana yake hivi, ukiona huku kuna kuja adui, si adui anatoka huku. Mlinzi alishao macho ya mlinzi anaona. Mlinzi anaambia watu, jamani kuna kuja adui adui anakuja. Kwa hiyo elimu ya nyakati na majira ilianza kufundishwa kwa hawa watu wanaitwa walinzi. Mmeelewa vizuri? Are we together? Okay. Kwa hiyo sasa hawa walinzi hao walikuwa wanagomboana kwenye dhamu usiku. So, mnapata vizuri hapa? Hivi nimetaka nianzie mwanzo ili muelewe maana yake ni nini. Hao walinzi hao walikuwa wanagombozana kwenye dhamu usiku. Kwa hiyo wakapanga miezi kulingana na maandiko. Mwezi wa kwanza ulikuwa unaitwa mwezi wa Abibu, sababu ilikuwa miezi 13. Mwezi wa Abibu, mwezi wa Dhif, mwezi wa Sivan, mwezi wa Tamaz, mwezi wa Ab, mwezi wa Elu, mwezi wa Atharim, mwezi wa Bul, mwezi wa Kislav, mwezi wa Tebet, mwezi wa Shabath, mwezi wa Adar na mwezi wa Vesidar. Sasa hiyo miezi 13 ndio ilikuwa inaunda mwaka pale zamani. Sasa katika hiyo miezi 13 siku, sawa, kulingana na Biblia, siku inaanza jua linapoingia na inamalizika jua linapoingia tena. Kulingana na Biblia siku haianze saa 6 za usiku. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kwa mfano Mwanzo 1:5, fungua Mwanzo 1:5. Wende urudia Mwanzo kabisa kwa Mwanzo. Mwanzo 1:5. Mwanzo 1:5. Ikawa usiku, ikawa mchana, ikawa siku moja. Hebu soma hapo haraka haraka jamani, mimi nina subject yangu. Haya mambo nataka tu niwaeleze.
Mungu akaita Nuru mchana na giza akaliita usiku.
1:5. Shuka hapo chini.
Ikawa jioni, ikawa
Ikawa jioni, asubuhi, Siku moja.
siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ina maana kulingana na maandiko siku moja ina mchana na ina usiku. Kwa hiyo siku inaanza pale jua linapochomoza na siku inaelekea mpaka asubuhi yote, mchana wote, tena mpaka jua kuchomoza tena ndio siku inaanza. Ina maana kulingana na maandiko siku inaanza pale jua linapochomoza, ikawa jioni, kisha ikawa mchana.
Ndio siku hii moja. Ina maana jioni, yani usiku na mchana ndo siku hii moja. Kwa hiyo siku inaanza pale jua linapofanya nini? Linapochomoza. Kwa hiyo sasa katika Agano la Kale hawa wazamu hawa katika Agano la Kale hawa wazamu hawa wakagawa siku kwa vipande vitatu, kwa zamu hizi tatu walikuwa wanagombolana mara tatu kwa usiku, sababu hizi ni zamu za usiku. Kwa hiyo zamu ya kwanza ilikuwa kuanza saa 1 saa 12 za jioni majira yetu ya saa zetu za sasa mpaka saa 4 ndo zamu ya kwanza ya Agano la Kale. Zamu ya pili ya Agano la Kale ilikuwa saa 4 mpaka saa 8, na zamu ya tatu ilikuwa saa 8 mpaka saa 12 za asubuhi. Ndo zamu za Agano la Kale. Kwa hiyo walikuwa wanagombozana hao wazamu, yaani zamu wa kwanza huyu katika walinzi wa nchi zamu wa kwanza anaingia mkazi na 18h, anamaliza kazi na 22h, mwingine anakuja kumgomboa. Yaani ikifika saa 4 ule zamu aliyekuwa kazini anatoka, zamu mwingine anakuja kuingia. Ikifika saa 8 ule zamu anatoka, zamu mwingine anakuja kuingia. Saa 12 asubuhi tena yule aliyeanza tena anakuja kuingia. Kwa hiyo Agano la Kale walikuwa wamegawa usiku kwa zamu ngapi? Tatu. Tuko pamoja eh? Sasa kufika sasa katika Agano Jipya, kufika katika agano gani? Jipya, wakaongeza ingine zamu moja, njoo wakagawa usiku kwa zamu ngapi? 4. Hivi mnanipata vizuri? Sasa katika Agano Jipya zamu ya kwanza, nipatie shifu. Katika Agano Jipya nataka muelewe, si ndio hivyo? Si ndio mlinzi tumeshaona kama ni kazi ya walinzi eh? Katika Agano ya Jipya zamu ya kwanza inaanza na saa 12 18h. Zamu ya kwanza inaisha na 21h. Hii ndo zamu ya kwanza. Zamu ya kwanza. Zamu ya pili inaanza na 21h. 21h ndio saa ngapi? Saa 3 mpaka 0h, yaani mpaka saa 6 za usiku. Zamu ya pili. Zamu ya pili. Okay. Zamu ya tatu inaanza saa 6 za usiku mpaka saa ngapi? Saa 9. Saa 6 mpaka saa 9 za usiku. Hii ndo zamu ya ngapi? Ya tatu. Na zamu ya ine inaanza saa 9 za usiku mpaka saa 12 za asubuhi. Zamu ya nne. Kwa hiyo mlinzi wa kwanza sawa, anaingia saa 12, saa 3 anakuja gombolewa na mlinzi mwingine. Yaani mlinzi wa pili anaingia saa 3, saa 6 anatoka, mlinzi mwingine anakuja. Sawa? Mwingine au anafanya kazi mpaka saa 9, mwingine anakuja. Huyu wa saa 9 anagomboa mpaka. Kwa hiyo ilikuwa ni elimu ya walinzi, ilikuwa ni elimu ya askari jeshi, hiyo elimu ya saa, hiyo elimu ya nyakati. Hivi mnapata vizuri? Mnaelewa vizuri eh? Mm-hmm. Elimu ya zamu za siku imetoka kwa shule ya walinzi, kwa Waebrania, kwa Wagiriki na Warumi, kulingana na mida yao ya kupokezana zamu usiku kwa wale walinzi. Hapo ndipo kumetoka elimu ya zamu. Kwao mlinzi alikuwa ni mtu muhimu sana na lazima afanye kazi vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanapewa kwanza elimu ya nyota, mwezi, anga na jinsi gani ya kufanya kazi wakati adui anakuja. Ndio maana Biblia imeongea sana kuhusu mlinzi.
E mlinzi twauliza Yesu, Yesu atakuja lini? Sikuna hata somo nimefundisha pale, mlinzi ni saa ngapi za usiku? Ina maana hiyo ilikuwa ni shurti, ni kazi kubwa wakati ule, sababu kama mlinzi angezembea watu wote wangekufa katika mji. Kama mlinzi angezembea, kwa hiyo lazima muweke mlinzi ambaye ana macho mazuri, kijana ambaye yuko shapu. Hey, ilikuwa ni mambo mazito sana sana sana. Sitasoma verse za Biblia. Verse za Biblia ni nyingi ambazo zinaongea kuhusu hayo, lakini sitasoma. Okay? Ili kwamba tusiponde muda. Kwa hiyo sasa soma sasa Stany. Yesu akaja kwa soma sasa pale kwenye ulikuwa unasoma 25, Mathayo 14:25. Hata
Hata wakati wa zamu ya nne
ya usiku. Oh. Simamia hapo. Mmeelewa sasa? Zamu ya nne iko wapi? Angalia huku Stany, zamu ya nne iko wapi?
Zamu ya nne iko hapo.
Inaanza na saa ngapi?
Inaanza saa 3 ya usiku.
Huyu anajua kusoma saa. Inaanza na saa 9.
Saa 9.
Saa 3 ya usiku. Inaanza na saa 9 ya usiku mpaka saa 12 za alfajiri. Hiyo ndiyo zamu ya nne. Sasa hapa Biblia inasema ya kwamba, soma sasa 25, hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Tumesha kula saa ngapi hapo viatu?
Imeshakuwa saa 1 dakika 11.
Dakika 11 sasa hivi. Aya, nafikiri mmeshaelewa hapo maana ya zamu ya nne ya usiku. Ina maana wakati Yesu anaenda kwa wanafunzi wake anatembea juu ya maji, ilikuwa mida ya saa hizo. Sasa ule wakati walikuwa wanajua saa kupitia hizo zamu. Wanajua nyota ikitembea hivi maana yake ni zamu hivi. Nyota ikifika hapa maana yake ni zamu hivi. Ile étoile filante. Nani ile étoile polaire. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa, ukiona hivi hivi maana yake ni zamu ya hivi. Ukiona hivi maana yake ni zamu. Basi pale zamani kulikuwa saa. Aha, lakini walikuwa wanajua majira kupitia anga. Ndio maana wale walinzi walikuwa wanafundishwa habari za angani. Walikuwa wanasoma nyota. Wale walinzi wengi walikuwa wanapelekwa kwenye elimu ya nyota, sababu kuna elimu ya nyota, sawa, l'astrologie, elimu des astres, étude des astres. Hili linafundisha habari za nyota. Kila mtu ana nyota yake, sawa? Hey. Lakini hayo mambo hayaingizwi sana katika Ukristo. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wake inamalizia mtu mahali pabaya, inamalizia watu kuingia katika mambo ya kichawi. Ndio maana niliwaambia kuhusu zile Biblia tatu za Mungu. Si niliwaambia kuhusu Biblia, na Biblia ya kwanza ilikuwa Biblia ya anga. Ndio maana Mungu aliambia Ibrahim, simama juu, hesabu nyota. Na ndio maana hata wale watu waliona nyota ya kuzaliwa kwa Yesu. Na kila mtu ana nyota yake. Unaweza kukutana na watu wengi wanakuambia, hey, wewe naona nyota yako inang'ara. Wewe tu vois, donc chacun une étoile, c'est normal, c'est comme ça. Kila mtu ana nyota ya, na utaota hata unaota nyota inang'ara, yani ni nyota yako inang'ara. Ilikuwa elimu ya hawa walinzi, wanapewa hizo elimu ili kwamba waweze kulinda watu salama. Kwa hiyo ndio wakagawa hizo zamu. Umeelewa hizo zamu eh? Endelea sasa. 25. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku.
Usiku.
Yesu.
Nianze tu hapa kwa mwanzo.
Anze 25 bwana.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akitembea juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni mzimu. Wakapiga yowe kwa hofu.
Kwa hofu. Unaona huko eh? Yesu anakuja kuwasaidia, lakini wao wanaona kama vile ni mzimu, wakaona sasa vile ni jini. Kumbe ni nani? Ni Yesu. Kuna wakati mwingine ukiwa katika shida, Yesu atakufikia na utashakia, utafikiri labda ni shetani, kumbe ni Yesu. Mimi mwenyewe haya yamenifikia. Yamenifikia, nakumbuka mwaka wa 2005. 2006. 2000 na ngapi? Na sita.
Elfu mbili na ngapi? Na sita. Huo mwaka wa 2006 niliwindwa sana na wachawi. I never forget that year. Yaani 2006 ni mwaka niliwindwa na wachawi sana sana. Walikuwa wanakuja mamilioni wanadumbukia ndani ya nyumba yangu bu, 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 kama vile matofali, na wanaanza kunifinya hivi hivi, niko ninaona, hapana mambo ya kwenye ndoto eti maono, hivi hivi hivi. Wakati mmoja walikuja wakaingia kabisa ndani ya nyumba 2006. We, tukaanza kupigana mpaka kitanda kikavunjika, tukatoka sote wawili nje na mlango inafungwa. Sijawahi kusaulika hili. Ushawahi kutoka nje na mlango unafungwa? Mimi niishawahi. Na kama tulitokaje sijawahi kujua. Tulianza kupigana umu munyumba ane 2006, 2006. Nilikuwa Tanzania Kigoma. Pup, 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 pup. Sababu walinikuta nilikuwa nimelala, nilikuwa juu ya kitanda. Pup, mpaka kitanda kikavunjika. Na nilikuwa nalala na mtu mwingine. Mwenzangu ambaye nilikuwa nalala naye iko anangoroma. Unajua na mtu anangoroma mpaka kitanda kimevunjika, lakini bado anangoroma. Na tuko tunapigana na watu mpaka kitanda kinavunjika na yeye yuko anangoroma. Kuna wakati mwingine Yesu atakujia msaada, utafikiri labda ni shetani. Baada ya kupigana sana na wao, tukatoka nje. Mie huyu nilitoka nje na mlango inafungwa. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mambo kama yale. Nikajikuta tuko nje. Niko ninawapiga mbaya sana. Tulipokuwa nje nikaona wakakimbia. Hawakukuwa wanakanyaga chini. Sababu niliona jinsi walikuwa wanakimbia. Walikuwa si udongo ndio wako kama vile hapa hivi. Fyu, wanatembea. Sasa mimi nikabaki pale kwangu, sikuenda. Walipoenda ndio sasa na mimi baada kama dakika 10 hivi au dakika 5 nikastuka sasa na mimi pale pale nje. Nikauliza, nimetokaje hapa nje? Mimi najua tulikuwa tunapigana hapa na wachawi. Wameenda wapi? Na nimetokaje hapa nje? Ndio nikaanza lalamika. Wachawi, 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 wachawi. Majirani wakaamka. Wakasema nini tena Langi? Nikasema wachawi wamenisumbua sana leo usiku. Sana mpaka sijalala. Nikaenda kwa mchungaji. Wakati ule mchungaji alikuwa nani? Mosi. Huyu Mosi huyu ambaye tulitenga, ambaye akaanguka. Ndo alikuwaga mchungaji wetu wakati ule. Kwa hiyo nikaenda kwake nikamwambia, mzee, wachawi wamenisumbua sana. Akaniambia hivi, hao wachawi ambao wanakusumbua ninawapa miezi 6 wote watakufa. I never forget that man. Ilikuwa haijafika miezi 6 wote wakafa. Na mmoja alikuwa jirani yangu, alikutwa amekufa ndani ya nyumba, haijulikani alikufa na nini. Unasikia hapo eh? Sasa kesho yake sasa tena nilikuwa ninakaa tu hivi kitandani. Nilikuwa nakaa tu hivi. Nikasikia tena kuna kuja kaupepo kanaingia ndani ya chumba. Nikasema ye, wale wachawi tena wanakuja. Kumbe ni Mungu sasa anaku. Sasa mimi hakuna mawazo kabisa kama ni Mungu. Mimi nikasema wale wachawi. Kaupepo kakaingia mule ndani ya nyumba. Fa, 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 kama vile kahewa vile. Kahewa kamzuri. Nikasema bale wachawi banakuja. Bale wachawi wanakuja. Nikasimama tena nikakaa kutanda. Nikasema leo tena tutapambana, wakuje tu. Baada ya kale kapepo kuvuma, nikaona kama vile kitu kama vile tibe ya kura, kama vile ile taa ya umeme. Ndefu kama zile taa ndefu zile za umeme zile za zamani, zile ndefu, zile tibe zile za kura. Ndefu kama hapa hivi, inasimama pale mbele yangu kwenye kibambasi. Kumbe ilikuwa nguzo ya moto. Mimi nikaangalia nikasema, bachawi. Bachawi wanakuja leo na moto. Leo na mimi niko hapa tu, tutapambana na mwe. Niko hapa leo. Unaona, kwa Mungu kuna wakati atakujia ukiwa katika shida, unafikiri labda ni shetani. Sasa nikakaa hivyo tu ninaangalia huo moto. Mimi nakaa na moto, moto kabisa, moto. Mimi akili zangu wala si wazi kabisa kama inaweza ikawe nguzo ya moto au kama anaweza kawe Mungu. Mimi nawaza tu ni wachawi. Sababu jana ndo nilipigana na wachawi. Nikasema wachawi wanakuja. Nikasema wewe mchawi, niko hapa.
Niko na Yesu, takuonyesha. Na nilikuwa sina oga. Sasa sikiliza, baadaye kidogo kukapita kitu kama vile akilini mwangu kinaniambia hapana. Nikasema hapana nini? Hapana nini? Hawa si ni wachawi. Sasa kunyumba yangu pale juu pale kupinyo kulikuwa shimo, sawa? Nikaweza leo kuna mtu alipita kule nyuma, sababu kule nyuma kulikuwa choo. Wenda kuna mtu alipita kule nyuma, jirani aliamka usiku kwenda chooni na taa. Sasa ule mwangaza wa taa wenda ndio juu napiga hapa pale. Kwa hiyo ikabidi nipande kwenye kitanda nizibe ile shimo. Nikiweza labda kule kuna piga mwanga ambao napiga pale. Nilipopanda kwa kitanda nikaziba ile shimo, nikaiziba, nikaweka vimanguo pale nikaziba. Mie kurudia hivi, njoo sasa ile moto inaongezeka. Nikasema c'est pas possible. Hii ni moto gani? Ina maana huko nyuma hakuna mtu. Nikazimisha mataa yote, moto huko pale. Kale kasauti tena kakapita mkichwa wangu. Tena kakasema hapana, au sio wachawi, huyo ni Mungu. Hiyo ndo inaitwa nguzo ya moto. Ile nguzo ya moto unayoona juu ya kichwa cha nabii ndo hiyo hapo. Nikashtuka. Nikasema hivi sasa, kama wewe ni nguzo ya moto, maanake uko na masikio. Utoke hapo kwenye huko, utembee uende mpaka kwenye kona ya nyumba. Mimi kusema tu hivyo, ikatoka pale inafanya fanya hivi moto kabisa, huku unawaka, eh? Unaona gisi moto unawakaga mpaka kwenye kona. Nikastuka. Kupembe. Tena nikasema hivi, kama wewe ni nguzo ya moto, utoke hapo kupembe, urudi tena pale kwenye ulikuwa. Tena ikatoka pale kupembe, tena ikarudi mpaka pale kwenye ilikuwa ilipo kwa kibambazi pale pale tu. Iliporudi pale, watoto wangu, mes enfants, sijawahi kusaulika zile nguvu. Ilikuwa mwaka wa 2006. Ilitoka pale ikaja ikanipiga kama njo kuniingia, kama njo kunifanya aje, sikuelewa, nikaanguka, nikazimia completely. Nikaanza lalamika mle ndani ya chumba, haleluya, Yesu wangu, haleluya, kunena kwa lugha, kulalamika, kutabiri, kusifu Yesu. Nikavuruga mtaa mzima. Nikavuruga mtaa mzima. Sasa wale watu tena wote wakaamka, Langi nini tena? Mimi nikasema Yesu. Wakasema ah, wewe unachanganyikiwa. Jana hapo ulituambia ni wachawi. Leo hii unaanza tuambia ni nani? My God, my God. Hey, nasikia nguvu fulani hapo. Sawa. Leo hii unaanza tuambia eti ni Yesu. Nikamwambia huyu hapa ni Yesu sasa, sio wale wachawi. Nimewapa huu mfano kwa nini? Kwa sababu mjue ya kwamba Mungu anaweza akakujie wakati wa shida na ukafikiri kwamba ni shetani. Ni shetani. Kwa hiyo haya mambo ambayo tunasoma hapa katika Biblia haya ya kusema eske wewe ni Yesu kabisa, na mimi amewahi kunitokea. Na mimi ni amewahi kunitokea. Ni saa ngapi hapo tumekula?
Itakuwa saa 1:23.
Hapana, tumeenda mbali. Wacha tuishie hapa kwa leo. Tutaendelea baadaye. Tuishie hapa, sawa? Benjamin anakasirika. Tuendelee tu na saa zinaenda. Hapana, leo ni siku ya ibada. Namjua kama leo tutaenda kanisani. Kwa hiyo asante sana, Bwana wabariki. Tutaendelea baadaye. Bwana awabariki.